Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, dini iliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Na hii neema Allah amekupatia bure, sio kwa sababu una akili nyingi sana, sio kwa sababu ya kabila lako, sio kwa sababu ya umaarufu wako au utaifa wako. Wako wengi wamesoma kukushinda wewe, wako wengi wana mali kukushinda wewe, lakini hawakuona nuru ya Uislamu. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa bure neema hii ambaye Allah anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Leo nyinyi wanadamu kwa ujumla na Waislamu khas, mkihisabu zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kawatunuku nyinyi, kawapeni nyinyi, hamuwezi kumaliza. Neema ya kumjua Abu Bakar na Umar na Uthman, watu ambao hawajawahi kupatikana watu kama hawa ambao wamekanyaga ardhi hii, wala hawatokuja watu kama hawa ambaye ni masahaba zake Mtume pindi alipotuambia khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Umma bora, watu bora, ukawa wewe vile vile umejumuishwa katika hao kina Abu Bakar na kina Umar na kina Uthman na kina Ali na wengineo katika umma huu. Allah subhanahu wa ta'ala vifo vyao au kifo chake mmoja katika masahaba zake Mtume, ihtazza arshu rrahman, mmoja katika umma huu na katika wafuasi wa Mtume, kifo chake kilitingisha arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ihtaz arshu rrahman bimauti Saad. Saad alipofariki arshi ya Mwenyezi Mungu ilitingishika. Wapi katika tarikh ya Adam ila qiyami saa watapatikana watu kama hawa? Neema hii umeipata wewe, kwa wewe na yeye mnachangia katika itikadi moja, mnamfuata mtume mmoja, mnafuata sunna moja, watu ambaye kifo chao kilitingisha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama haikutosha hiyo, basi wengineo katika masahaba zake mtume wamemsemesha Mwenyezi Mungu mubasharan. Mtu kamsemesha mtume, mtu kamsemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala bila tarjuman. Umewahi kusikia hayo? Sahaba wa mtume babake Jabir Abdullah alipokufa baada ya vita vya Uhud, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsemesha kifahan. Jabir yabki, anamlilia baba yake. Baba yake ameshafariki, amemwachia majukumu, dada wanne na madeni. Anakwenda kwa mtume, anamwambia Rasulullah, baba yangu amepata shahada. Analia. Mtume anamwambiaje? Lia, ibki wala tabki, fa inna abaka, hakika baba yako kad kalama Allahu kifahan, baba yako amezungumza na Mwenyezi Mungu live. Abdullah bin Haram radhiyallahu anhu. Na mimi na wewe tuko katika umma huu ya watu ambayo wamemsemesha Mwenyezi Mungu na hawakuwa ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alaysa hadha sharaf? Kuna sharaf zaidi ya hii, ndugu Muislamu? Kuna kama haya zaidi ya kumfanya Muislamu kutembea kifua mbele kwamba kuna watu wamemsemesha Mwenyezi Mungu ambaye wewe na mimi tunachangia, tunaamini Mungu huyo mmoja na mtume huyo huyo tunayemfuata, ndio katika umma wamepatikana watu kama hawa. Ni neema vile vile ambazo hizi neema katukusanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu kamjaalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye hakuwapatia mitume wengine. Alipewa kitu kinaitwa Jawamil Kalim. Jawamil Kalim ni kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza maneno mafupi, shorthand, maneno mafupi tu, lakini maana yake ni adhim, maana yake ni khalida, maana yake yuktabu bimai dhahab, inaandikwa na wino wa dhahabu. Neema katukusanyia katika maneno machache, na neema hizi hakuna yoyote atakayemiliki neema hizi, ila hakuna atakayekuja na zaidi ya hayo, ila hayo alayhi wasallam.